Lake kamili ni Saddam Hussein Abdul Majid Al-Tikriti. Alizaliwa tarehe 28 April mwaka 1937 na kunyongwa tarehe 30 Disemba mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 69. Alizaliwa kwa majonzi, akaishi kibabe na akafa kwa majonzi. Hakuwahi kumfahamu kabisa baba yake, kwani alifariki kabla yeye kuzaliwa kwa ugonjwa wa kansa. Mama yake akajaribu kutoa mimba na kujiua, ila Mungu akaingilia kati na Saddam Hussein akazaliwa. Akajaliwa akili za kibabe, akaitawala Iraq, uchumi ukapaa na maskini wakapata thamani, mpaka UNESCO wakampa tuzo. Marekani wakamtuma kuimaliza Iran, lakini wakatoka draw, na baadaye Saddam akasaini mapatano na Iran, maana Waswahili husema wagombanao ndo wapatanao. Wamarekani wakamnyonga kwa kosa la kuwaua wa Iran kwa gesi ya sumu iliyotoka Marekani. Iraki sasa ni chaka la magaidi. Hata mshikaji wangu Trump aliwahi kusema kwamba kama Saddam angekuwepo leo hii, Iraki isingekuwa chuo cha magaidi. Ila niwe mikono iliyomnyonga Saddam, kipenzi cha Wasunni na adui wa Washia. Saddam Hussein alijaliwa kuishi na mjomba wake baada ya kukimbia mateso ya baba yake wa kambo ambaye alimuua mama yake. Mjomba wake alimpenda sana Saddam mpaka akampa binti yake ambaye alifahamika kama Saida. Saddam Hussein, nyama ya hamu ikawa nyama ya kushiba. Mungu akamuinua yatima mpaka ikulu, akalipa fadhila kwa anko na ndugu zake. Iraki ikawa nchi ya ukoo. Saddam Hussein ni raisi, Anko Talfani ni meya wa jiji la Baghdad. Mdogo wake alikuwa shirika la kijasusi kuua watu ambao walikuwa wakimsumbua rais. Mungu awape nini hii familia. Lakini Saddam baadaye alimfukuza kazi anko wake baada ya kukutwa na balaa la rushwa. Maana watu husema ukitaka kumuua nyani usimuangalie usoni. Wengine wakasema shukrani za punda mateke, kwani anko wake alimsaidia mpaka leo hii yuko pale. Ila wenye akili tukasema ukitaka kusafisha nyumba yako anzia uvunguni mwako na sio kwa jirani. Nilichompendea Saddam alikuwa ni mtu mwenye msimamo, akisema yes ni yes na akisema no ni no. Na sio wewe ukisema yes ni no na ukisema no ni yes. Pia maendeleo yake ya shule Saddam hayakuwa mazuri, kwani darasani alikuwa akifanya vibaya, lakini nje alikuwa anafanya mambo ya maana. Ila sio wewe namba moja darasani, mtaani unashika mkia. Pengine ndo maana Saddam alikuwa jasiri mtaani. Baada ya sekondari Saddam alisoma sheria, lakini aliacha baada ya kumezesha mifungo ya sheria na kuingia zake kwenye siasa mazima. Huko akatoboa. Ilikuwa mwaka 1957 akiwa na umri wa miaka 20 tu. Saddam Hussein bora angeendelea na shule tu, kwani asingejikuta kwenye balaa la ukubwa jalala, maana akanyongwa kwa fezea. Rais Gamal Abdel Nasser wa Misri ndiye aliyemvutia sana Saddam kuingia kwenye siasa. Hata mimi nilimkubali sana Nasser kwa kweli, maana hakuwa na ubaguzi kama Waarabu wengine. Aliwapenda Waswahili kwa dhati, kwani aliamini kuwa Waafrika wote ni wamoja. Nasser alimpa Kwame Nkrumah wa Ghana, Mwarabu ambaye hakuwahi hata kumuona, na Nkrumah akavuta jiko na kumuoa binti Helena Louis Fazia. Da, kweli Nkrumah ana moyo, kwani alikubali mke ambaye hata kumuona hajawahi. Ila wangekuwa vijana wa sasa ingekuwa vurugu, kwani siku hizi wanaoa wanawake wanaowataka wao na kuwavisha shela, ikiwa shela ni vazi la mwanamke bikra. Sasa nyinyi endeleeni kuigiza tu.
Mwaka mmoja tu baada ya Saddam Hussein kujiunga na chama cha Baath, aliungana na maafisa wa jeshi chini ya Brigedia Jenerali Abd al-Karim Kasim na kumpindua kisha kumuua Mfalme Faisal wa pili na kumaliza utawala wa kifalme Iraq uliodumu kwa miaka 37 uliowekwa na Waingereza mwaka 1921. Kasim akakamata nchi na Kamanda Alif akawa waziri wake, ila wakapishana kiitikadi, kwani Alif alitaka kuimplement fikra za Nasser wa Misri na Kasim alipinga vikali fikra za Nasser wa Misri za kuunganisha Iraq, Misri na Syria. Hasira zikawaka, Rais akamweka ndani Alif na kumhukumu kifo. Mwezi wa Februari mwaka 1959, Saddam na wenzake wakapanga njama ya kumuua rais kwa sababu alipinga fikra za Nasser, kwani kama unakumbuka, Nasser ndio alikuwa role model wa Saddam Hussein tangu alipokuwa mdogo. Siku ya mauaji ikafika, Saddam akakosea na akampiga risasi dereva badala ya rais. Ilikuwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1959. Saddam akakimbilia Syria na baadaye mwaka 1960 akaenda zake Misri kwa role model wake Gamal Abdel Nasser. Gamal akampa hifadhi, pesa ya kujikimu na kumpeleka chuo cha Cairo University kusotea jiwe la sheria. Ila waliosoma naye huyu jamaa walisema mshikaji aliingia darasani kwa manati, muda mwingi aliutumia kula msuba na kile kinyama chake cha hamu kikamfata huko na kuvishana pete. Februari 8 mwaka 1963, wanajeshi wa chama cha Baath wakampindua General Kasim, alafu General Alif akawa rais wa Iraki. Hapo ndo ujue mpanda ngazi hushuka. Baada ya Saddam kusikia Kasim is no more mwaka 1963, alirudi Iraq na kufunga ndoa kabisa na kale kabinamu kake, lakini utawala wa Abdul Salam Alif ulikuwa wa hovyo kabisa. Alivuruga chama pamoja na viongozi wake, kwani hakuwa mwanachama wa Baath. Aliwatimua viongozi wengine na wengine akawatupa jela, akiwemo Saddam mwenyewe. Mwaka 1966 Saddam akiwa jela, General Abdul Salam Alif alifariki dunia kwa ajali ya ndege na nchi ikachukuliwa na mdogo wake Alif. Mwaka 1967 Saddam alitoroka jela na kuendelea na mikakati ya kupindua nchi, kwani alijua wote ni wale wale. Ahmed Hassan al-Bakri akachukua nchi na Saddam akawa msaidizi wake baada ya kumpindua mdogo wake Alif ambaye alifahamika kama Abdul Leiman Alif. Hata hivyo, Saddam ndo aliongoza nchi, kwani Bakri alikuwa kama sanamu tu. Saddam alitumia muda mwingi kupambana na ukabila nchini, na muda mfupi Saddam akaanza kutoa huduma za kijamii ambazo hazijawahi kupatikana nchi zote za Mashariki ya Kati. Akatoa elimu bure, miundombinu bora na umeme mpaka vijijini. Alihakikisha mabenki yote yapo mikononi mwake, anaona kila pesa inayoingia na kutoka. Wezi wakakosa pa kuiba, uchumi wa Iraki ukapaa. Nakumbuka zaidi ya Waarabu milioni 2 wakaenda kuganga njaa Iraq, kama Afrika tunavyoenda kuzamia Ulaya na Marekani. UNESCO ikampa tuzo na pongezi mwaka 1979. Saddam akachukua nchi rasmi. Baada ya Bakri kuaga dunia, alianza kuisafisha Iraki kuanzia kwenye chama, kwani aliitisha mkutano na kusoma hadharani majina ya wasaliti 68. Kati yao 22 walipigwa risasi za moto hadharani na wengine wakafungwa maisha. Chama kikajaa nidhamu, uoga. Baada ya hapo akaingia mtaani.
Mtaani Washia na Wakurdi walimuumiza kichwa, kwani Washia walitaka Iraq iwe nchi ya dini, ila Saddam Hussein alikuwa sio mtu wa dini kivile, maana hata chama chake kilikuwa cha kikomunisti, kwani Saddam alijenga makanisa mengi licha ya Uislamu wake, ila Wakurdi nao walitaka kuwa nchi huru kama Zanzibar. Basi sehemu hizi mbili zikamnyima usingizi. Saddam akaivamia Irani huku akiwa amepandikizwa chuki na Wamarekani. Pia rais wa Irani alikuwa akiwachochea Washia kumpindua Saddam. Basi Saddam akawa anayo sababu ya kupambana na Irani. Septemba 22 mwaka 1980, Iraki chini ya Saddam Hussein walivamia rasmi Irani. Walipambana kwa muda wa miaka 8 mfululizo. Jumuiya ya Soviet, Ufaransa na Uchina walichangia 90% ya silaha kwa Iraki kati ya mwaka 1980 na mwaka 1988. Mapigano yakaisha mwaka 88 na kusaini mkataba wa kumaliza vita. Mwaka 1990 Agosti 16, Marekani wakamnunia Saddam, kwani Saddam alishindwa kuimaliza Iran kwa sababu jeshi la Iran lilikuwa imara chini ya kamanda Qasim Suleiman. Kumaliza kwa vita hiyo ikapelekea vita nyingine kuibuka, ilikuwa kati ya Kuwait na Iraki, kwa sababu Waswahili husema safari moja huongeza safari nyingine. Basi vita hiyo iliyotokea baada ya Saddam Hussein kutaka Kuwait imfutie deni la bilioni 30 lililotokana na vita ya Ghuba, na Kuwait wakakataa. Saddam pia alizishawishi nchi zilizokuwa zinauza mafuta kwa kuongeza bei ya mafuta na kupunguza uzalishaji. Kuwait pia ikakataa, kwani ikaendelea kuzalisha mafuta mengi na kumuumiza Saddam Hussein. Saddam akasema, nyinyi hamnijui. Kwanza Kuwait ilikuwa sehemu ya Iraki, ilizaliwa tu baada ya ujanja janja za mabeberu miaka 50 iliyopita. Sasa nitairudisha. Agosti 2 mwaka 1980, Saddam akaivamia Kuwait na Agosti 28 mwaka 1990 alitangaza Kuwait kuwa jimbo la 19 la Iraki. Wakati huo Kuwait ina watu milioni 2 tu na Iraki watu zaidi ya milioni 25, lakini zinalingana kwa utajiri wa mafuta. 20% ya mafuta yote duniani yapo Iraki na Kuwait. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likampa deadline ya kuondoka Kuwait, vinginevyo watamtwanga. Saddam Hussein akapuuza, sababu mtu mzima hatishiwi nyau. Tarehe 16 Januari 1991, muungano wa jeshi la mabeberu ukiongozwa na jeshi la Marekani wakapiga show moja matata sana, moto ukawaka katika ukanda huo, ikaitwa Ghuba War. Vita ikaisha, Saddam Hussein akajitangazia ushindi dhidi ya Wamarekani chini ya George Bush baba. Baba lakini akaitwa dada. Saddam Hussein akapata umaarufu mkubwa duniani, Uarabuni na dunia nzima kwa ujumla, na kumrudia Mungu wake kwa kasi sana na kutumia lita 27 ya damu yake kuandika Qur'ani na ikaitwa Blood Quran kama shukran kwa Mungu wake, maana kuzinguana na Wamarekani na kushinda, huo ni uwezo wa Mungu tu. Mahusiano kati ya Marekani na Iraki yakaharibika. Iraki ikawekewa vikwazo vya kiuchumi. Maandamano ya Washia kutaka nchi yao kwa shinikizo la Marekani yakapamba moto. Bush baba akaondoka madarakani kwa kinyongo, akaingia Bill Clinton na yeye akaondoka, chuma bado kimesimama. Alivyoingia Bush mtoto, ajenda yake kuu ikawa moja tu, kumuua Saddam Hussein, na kweli akafanikiwa kumuua.
Katika hotuba yake moja ya Januari mwaka 2002 bungeni, aliiweka Iraki katika nchi tatu hovu duniani, yani Axis of Evil. Kama unavyojua, ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya, kwani alimuita Saddam Hussein mmiliki wa silaha za maangamizi. Tarehe 19 Machi mwaka 2003, ushirikiano wa jeshi la Marekani, Uingereza, Australia na Poland yaliivamia Iraki ili kumuua Saddam Hussein. Safari hiyo ilichukua miaka 3 na mabilioni ya pesa ili kumuua mtu mmoja tu, Saddam Hussein. Saddam alikuja kukamatwa kwenye shimo shambani kwake Adidaul, karibu na Tikriti, kijiji alichozaliwa. Wazungu wakasema, mwanaume gani alijificha kwenye shimo la panya? Jamaa alikamatwa akiwa amechoka, ndevu hizo. Wazungu wakamkagua kagua kuanzia kichwani mpaka miguuni kama mtoto, maana walisema Waarabu kwa kufanana hawawezekani. Kesi ya Saddam ilisumbua kweli, kwani aliwauliza, mnanishtaki kwa sheria zipi? Kama sheria, mimi ni bado rais wa Iraki, na kama mnanihukumu kwa kosa la kuwaua na kuwashambulia Iran, Amerika ilikuwa nyuma yangu. Hukumu ya kifo ilipotangazwa, wakili wake alimshauri aongee na Papa wa Vatican ili aingilie kati ili hukumu ile ifutwe. Saddam Hussein alikataa. Alimkabidhi msahafu wake aliokuwa anausoma kwa naibu mwanasheria mkuu wa Iraq, Monfith Al-Falon, na kumwomba aukabidhi kwa familia yake. Kunyongwa kwake kulisimamiwa na watu wa Iraq wenyewe. Hakika nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Wakati anaenda kunyongwa, watu walimdhihaki, nenda kuzimu shetani wewe. Na alipoulizwa, je, unahofia kufa? Alijibu, sihofii. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais, nilijua marais wengi wana maadui. Hapa nimegundua Waarabu ni majasiri sana, kama Chifu Mkwawa wa Iringa, ndio maana wananufaika na mafuta yao kuliko sisi na madini yetu. Saddam Hussein maskini alipandishwa jukwaani, mikono yake ikiwa imefungwa nyuma, na alikataa kuvishwa tambara jeusi kichwani na kutaka kuvishwa shingoni ili wakati anaponyongwa ile kamba isimchubue. Baada ya muda mfupi aliaga dunia na kutolewa kwenye kitanzi na kuvishwa shuka jeupe, au naweza kusema sanda, na kupakiwa kwenye helikopta ya jeshi hadi Tikriti, mji alikozaliwa, na kuzikwa kwenye makaburi ya familia. Masaa machache kabla ya kunyongwa, nakumbuka Saddam Hussein aliwaambia walinzi, nimewatoa kwenye umaskini, ufukara na kuwasambaratisha maadui zenu wa Marekani wa Persia, mlaaniwe kabisa nyinyi. Alianza kusoma dua lakini hakumaliza, wakamnyonga. Alinyongwa akiwa na miaka 69 tu. Alinyongwa siku ya Sunni wanaazimisha sikukuu ya Eid al-Adha, moja ya sherehe kubwa sana kwa Waislamu pote duniani. Pia Washia waliazimisha siku hii siku inayofuata. Na masaa 24 kabla ya Saddam kunyongwa, alitumia muda wake wote kusoma Quran. Na huu ndio mwisho wa historia ya Saddam Hussein Abdul Majid Al-Tikriti, mzaliwa wa Uarabuni ambaye aliipigania nchi yake, lakini mwishowe aliishiwa kunyongwa na mabeberu. Ulikuwa na mimi msimulizi wako Ishaka Baraka, Director Mr. Fadi. Asante sana kwa muda wako. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu. Pia Instagram usisahau kutufollow kama Shakima Story. Asante sana.